Watu wengi tunafeli. Kwa nini nasema watu wengi tunafeli? Ni kwa sababu ya sisi maisha ambayo tunayoyataka ni ya dunia. Leo hata yule mtoto mdogo ambaye anayekuwa kwa sasa, ukimwambia au ukimuuliza, we ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wallahi 100 kwa 1 atakayekwambia mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa imamu. Wallahi nawapieni kweli, 100 kwa 1 tu. Lakini wengi ambao ukiwauliza anakuambia mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa manager. Unaona matatizo haya? Sasa unashangaa huyo mtoto unayemuuliza anayetaka kuwa manager, pilot, yuko ndani ya klasi, wamuuliza hilo swali. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba fikra na mawazo haya hayapo kwa mtoto, mawazo haya yapo kwa wazazi wenye watoto. Kwa sababu gani? Maisha ya sisi ambao ni mashehe na maimamu yamekuwa ni onyo kwa watoto wetu. Vipi nasema yamekuwa ni onyo? Mzazi anamwambia mtoto wake, shauri yako we, penda penda madrasa tu, utakuwa kama shekhe fulani. We muangalie ana kitu, hana kitu chochote, kazi ni kuingia makampuni na kuomba misaada tu. Allahu akbar! Sasa yule mtoto ushamtisha ya kwamba kumbe nikisoma nikiwa imamu na shekhe matatizo yake ni haya. Bora nishike huku huku shule huku nije kuwa manager huku. Haya, niambie, una mtoto hapo? Alafu watu walivyokuwa akili zao zimelala hivi, una imani gani ya kwamba huyo mtoto wako akatoka kutoka nursery mpaka university ya kwamba atakuja kuwa manager, atakuja kuwa pilot ama atakuwa daktari? Wallahi juzi alikuwa anaangalia taarifa moja hivi, akapita dereva bodaboda. Dereva huyo wa bodaboda, vijana wa Nairobi wanaita nduthi. Wakati anapita yule akasimamishwa na traffic. Nyinyi ndio majambazi nyinyi, mnajidai madereva wa bodaboda na nyinyi ndio usiku mnabadilika, mnakuwa wezi majambazi wakubwa. Yule bwana akaja juu akakasirika, akamwambia, sikiliza, usione tunafanya kazi za bodaboda ukaona tunafanya kwa ridhaa yetu, tumekosa kazi. Akaanza kumtolea vyeti, angalia hii, hii ni primary, angalia hii ni secondary, angalia hii university. Unataka cheti gani chengine? Natembea navyo angalau natafuta kazi na sipati. Ndio maana nimekuwa dereva bodaboda. Wewe unaniambia mimi sina maana. Usione kila bodaboda ya kwamba ni jambazi katika hii dunia. Sasa hebu angalia, chukua fikra na mawazo. Huyu katoka kuanzia nasari mpaka kamaliza university, kazi ana ataka 400 400, 200 200 kubeba watu. Acheni fikra potofu shekhe.